J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niko na mchambuzi Dominic Salamba tukizungumzia mambo ambayo yanaendelea kwenye soka hivi sasa hapa nyumbani Tanzania. Kikubwa swala zima la Clement Mzize, lakini pia Yanga dili lao jipya dhidi ya kampuni ya kubashiri SportPesa. Tumeona kwa upande wa Simba nao ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi kwa upande wa Young Africans tunataka kuzungumzia thamani ile ambayo anaipata mdhamini kutokana na klabu kufanya vizuri. Sisi tuko hapa na Dominic Salamba, wewe ni watatu ambaye unaweza pia kuachia maoni yako hapo chini ikawa ni vizuri kabisa. Dominic Salamba, habari bwana?
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanzie swala la Clement Mzize, naona ndio ambalo linachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Young Africa juzi waliposti ofa imekataliwa, jana wakaposti ofa imekubaliwa, wakawa kama wamewateka watu, walikuwa na jambo lao jingine. Ishu kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ni kati ya Young Africa, Clement Mzize pamoja na wakala wake. Inaonekana kwenye mitandao ya kijamii watu wanapoandika maandiko yao kama wakala atambui thamani ya mchezaji wake, lakini kwa upande wa wakala yeye anaona kama mchezaji wake kuna baadhi ya vilabu kama atapata ofa sio sahihi kwenda kuvitumikia. Wewe hili sakata unaliangaliaje Dominic Salamba?
Nafikiri nilishazungumza ila itabidi nizungumze tena, lakini nilishazungumza kwa maana kwamba kwanza mimi sioni kama kuna sakata, kwa sababu kwa nature ya scenario jinsi ilivyo hakuna sababu yoyote ya kuwa na sakata, isipokuwa tu ni tabia ambayo tumejijengea watu kutafuta attention wakati mwingine na kutaka vitu visivyokuwa rasmi viweze kuwa rasmi kwa kutumia public, sawa, ile power ile ya public. Na kwa sababu tumekuwa ni watu ambao wepesi wa kuweza kutengeneza story na kubadilisha mambo na kuingiza vitu vingi ambavyo vinakuwa nje ya utaratibu. Kifupi, hatupendi kufuata taratibu. Kwa sababu ukiangalia obviously Mzize mchezaji wa Yanga. Na kama mchezaji wa Yanga maana yake taratibu ziko wazi. Anayehusika na biashara ya Mzize ni Yanga, whether wamuuze au wasimuuze. Na reference nzuri tu kipindi kile ambacho Faisal anataka kuondoka Yanga. Wote mnakumbuka. Yanga akasema hatukuuzi na uondoke. Na alikaa mpaka pale ambako Mheshimiwa Rais aliamua kuongea na Yanga na kuweza kusaidia kipaji cha kijana. Sasa ile ilikuwa ni huruma tu na ni mahusiano, na hata Mheshimiwa Rais alitumia kama kuomba ni vijana wake kwamba hebu uone namna kuweza kumsaidia huyu kijana aweze kuweza kucheza mpira. Lakini bila vile maana yake angekaa mpaka mkataba wake ungefanya nini? Ungeisha bila kufanya jambo lolote. Na Yanga walikuwa na mandate yote kwa sababu biashara wao ndio wanaweza kuishikilia. Kwa hiyo liko wazi na FIFA wameweka utaratibu ambao ni mahususi kwa ajili ya kuweza kudhibiti mambo kama haya ambayo mtu anaweza akatokea tu kwa mtu from nowhere akaja akazusha vitu kwa interest zake binafsi na sio interest za mpira. Kwa sababu kinachoonekana hapa ni interest binafsi. Wewe umekwenda umemsainisha Yanga ambao ni msimamizi miaka mitatu. Mkataba ni pande mbili ambazo zinahusika na kila upande una roles zake. Yanga hakuna sehemu hata moja ambayo wameweza kukiuka. Sawa, yale ambayo mlikuwa mmekubaliana, analipwa mshahara kwa wakati, anapata game ya kucheza, kila kitu wametimiza kwa mujibu wa mkataba. Wewe kazi yako ni kutumikia. Na mkataba unapokuwa uko ndani ya miaka, sawa, ndani ya miaka ukiwa sio chini ya miezi 6, manake correspondence zote za biashara ya mkataba ziko kwa klabu. Sawa, sio kwa wakala wa mchezaji, msimamizi wake, sio babake mdogo, hapana, ni klabu. Klabu ndio inaanza kuzungumza na wote wanataka mchezaji, na wao wana hiari ya kuweza kuuza au kutouza kulegemeana na malengo waliojiwekea. Kwa hiyo issue sio bei, issue ni malengo waliojiwekea. Lakini Yanga ndio wamemtoa Mzize. Wewe unazungumza si Yanga mpeni Mzize. Yanga ungekuwa mpeni Mzize singefika hapo leo. Mzize ametoka Iringa, maana mfahamu Yanga amekaa naye. No matter alipitia mazingira mazuri au mabaya, lakini waliomuintroduce katika football ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo wao wana namna yao ya kuweza kumeasure value ya mchezaji, sio kwa maana mchezaji peke yake, wakireflect na malengo yao. Leo Yanga yupo kwenye mchuano wa klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu sijui eh? Kwa hiyo anajua thamani na amewekeza kwa kusajili sana msimu huu kuliko msimu mwingine yoyote, kwa maana kwamba achukue mataji ya Afrika, pengine Afrika hatua za mbali. Kwa hiyo unapotaka kuja kuchukua mmoja mchezaji ambaye alikuwa anamtegemea, haiwezi kuwa kitu rahisi tu kwa sababu ya dola 500, no. Lazima waweze kuhusianisha baina ya madhara utakayoyapata na pesa utakayopata utakayoweza kuwapatia. Kwa hiyo hakukuwa na sababu, unless otherwise yeye kama alikuwa anataka amtoe Yanga, anakwenda kwenye sehemu ya kuvunja mkataba kama ipo kwenye breach contract. Kama ipo, lipa ile pesa mchukue. Ondoka naye, inaruhusiwa kimpira. Lakini sio unaongea sio hataki, ni mambo tu ambayo na tunayakuza sisi kwa maslahi binafsi.
Ni chuki tu za mipira hizi na kutopenda pengine timu nyingine ifanikiwe, ndio yanayotukumba. Unakuta watu wengine hata ambao unashangaa hata huyu anaweza kutoa comment kama hii. Kwa hiyo vitu vingine mimi binafsi sidhani kama vinatakiwa kupekezwa kupewa airtime. Mpira au uongozi Tanzania tu, mpira ni issue ni worldwide na kuna miongozo ipo. Tufuate ile miongozo. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama kuna issue yoyote. Yanga wakijisikia kumuuza watamuuza, wakijisikia kumtoa bure watamtoa, ni wao kwenye, kwa sababu wao ndio kwenye mkataba. Saizi Mzize ni mali ya Yanga, sio mali ya msimamizi.
Wao ndio wenye uamuzi wa kumuuza au vipi?
Yaani wao ndio wenye kila kitu. Juzi umesikia ni Newcastle na Manchester United wamekataa kumtoa Isaac. Ushasikia Isaac naye ameamka kwenye redio kwamba niondoke maisha yangu si nini? Hamna. Yaani hizo ni terms za mkataba. Ziko hivyo. Ukiona unakubania vumilia, muda wako ukifika utaondoka free. Ukimwangalia Mbappe alikataa kusaini PSG, naondoka free, kaondoka. Kwa hiyo ni mikataba, yani hii ni biashara na kuheshimu makubaliano. Kwa nini Mbappe hapa asingeondoka tu? Haiwezekani, ni mikataba. Kwa hiyo usiangalie tu pande mmoja na unakiri ana mkataba wa miaka 3, sawa? Are you serious? Kwa hiyo kwa mantikio sisi Tanzania ndio kwa kuna system ya tofauti kama kununua nyanya. Kama kujisikia tu leo hii ondoka ondoke. Hamna mpira hivyo duniani, haupo. Na ndio maana wameweka mikataba kuzuia mambo kama hayo sasa. Kwa mtu akijisikia tu bwana kuna timu inakutaka huku, unaondoka kwa utaratibu brother.
Anachoongea wakala inaonekana ni kama anatengeneza mazingira fulani onekane Yanga haitaki kuachia wachezaji, kutokana na pia hapo nyuma wachezaji wake wengine walitoka kwa njia hiyo, kulikuwa na mvutano fulani. Tumeona kwa Faisal Salum, umeelezea hapa the way ilivyo. Tukaona baadaye kwa Fiston Kalala Mayele, japokuwa aliuzwa baadaye, kuna maneno fulani yalitokea hapo. Unadhani kwa nini huwa inatokea kwake?
Kwanza mimi sidhani kama ni wakala, na mkimuita wakala kama mnakosea hivi ni wakala kweli yule? Sidhani kama ni wakala. Mawakala wako certified na wanatambulika na FIFA na wapo. Mimi nafikiri ni msimamizi. Na mimi sifikiri kwamba hata hiyo chaos ya Faisal kama ndio ilisababisha. Faisal ilitokea kutolewa tu na viongozi wa Yanga, yeye akaja kuidandia kwa mbele. Yaani tayari shida ilishakuwepo. Shida ilikuwa ipo. Na yeye sio aliyosababisha hii jambo likafikia pale, ni Mheshimiwa Rais ndio ambaye aliamua kusaidia kwa kuokoa kipaji cha yule kijana. Sio yeye, yani asije akasema ndio alifanikisha dili ya pesa ilikuwa no. Wote tulisikia bwana. Yanga ametoka kwenye mechi ya finali kule Algeria, ameenda Ikulu, amealikwa kwenda kupeleka zile medali. Mheshimiwa Rais akawaomba, ndio Yanga akaamua kuuliza, sio yeye, sababu kulikuwa hakuna hiyo room, hakuna ushindi ambao alikuwa ameupata, haupo. Watu wasitaki kutaka kutengeneza hata issue ya Mayele, Yanga ametaka kuuza, sio yeye. Kwa hiyo mimi wakisema kwamba eti amehusika na issue ya Mayele, sio kweli. Sababu tu yeye anataka kutengeneza mazingira ya chaos kuonekana anafanya jambo ili pengine awe sehemu ya mauzo hayo. Mimi ndio ninachokiona kwamba wakati mwingine inakuwa ni kutaka tutafute mazingira ya kuweza kuishi mjini, ipo hiyo. Kwa sababu pia wewe inawezekana ukasema eti Mzize ana thamani ya dola 500,000. Leo hiyo amekuja Esperance wameweka shilingi ngapi? Sasa maana yake yeye hajui thamani ya mchezaji wake ni kiasi gani. Lakini mimi ninachokiona kingine ni kwamba hiyo dili ya Al Masry pengine yeye ndiye alikuwa ameinitiate. Kwa hiyo pengine pana asilimia kadhaa ambazo angeweza kupata. Kwa hiyo dili nyingine yote itakayo kuja, yeye itakuwa imuhusu, kwa hiyo hawezi kuifurahia.
Mchambuzi mmoja nimeona kwenye mitandao ya kijamii anasema hata dili ya Esperance de Tunis yeye ndo ameileta.
Hasa kama ameleta, mbona alikuwa anasema hakuna ofa, Mzize ana thamani ya dola bilioni 1. Si aliongea mwenyewe? Hapo kusikia? Kama Mayele, kama tu Mayele ondoka, kwa hiyo bwana hajui thamani ya mchezaji wake. Lakini yeye anayezungumza hayo, hata kama itokee timu milioni 10, mwenye mamlaka ya kumuuza ni Yanga.
Inaweza ikaleta labda athari kwake binafsi kutokana na hiki kinachoendelea kama msimamizi wa wachezaji.
Anafikiri kwa ingekuwa maeneo mengine ingempunguzia weledi na pengine watu wasingemtumia, kwa sababu Tanzania tunapenda na ana upande kabisa. Kwa sababu kesho hapa kuna upande unafurahia. Na unafurahia si kwamba wakijua kwamba anafanya kitu sahihi, wanajua kwamba kikifanikiwa watakwenda kupunguza nguvu Yanga. Ndio hicho tu.
Ni kampeni ya kuikandamiza
Kwamba walau Yanga ile ipunguze nini? Maka, lakini ukweli ukaona wanajua kwamba hiki kitu sio sahihi. Hakiwezekaniki. Na ambacho hakipo. Kwa hiyo nafikiri ni mambo tu ambayo tumeendelea kuyaendekeza katika mpira wetu, ambayo kimsingi mimi nikiangalia naona hayana tija. Na tukianza kuyakemea watu wengine wanakuwa wanachukia, lakini kiukweli kuna mambo mengi ya kuweza kuzungumza. Watu waelewe misingi. Sasa leo tunaanza kuwajenga nini vijana wetu sasa? Katika swala zima la kuheshimu mikataba, tunajenga kitu gani? Haina mantiki yote.
mchezaji mwenyewe husika, labda kuelekea msimu ujao inaweza ikamtengenezea athari yoyote.
Sasa inategemea na yeye akili yake iko wapi na anachukua vipi, yaani anamchukuliaje yule ambaye anamsimamia. Itategemeana sasa. Lakini mimi nafikiri kwa mazingira hata mwenyewe anajua kwamba kile ambacho hakiwezekani. Ni kutaka tu watu kutaka kujaribu kupushi Ili mambo mengine yaweze kuendelea na maisha mengine yaweze kwenda vile vile.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.